يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون ويعلم ما تسرون وما تعلنون. ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, hamda ash-shakirin li ni'amihi al-muthnina lah al-qabilina alayhi, la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan al-mutalaziman ala sayyidil wujudi Muhammad rahmatillahi al-muhdati lil alamin, الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika silsila ya mihadhara ya mwezi mtukufu wa Muharram, na kama alivyotujumuisha hapa, tunamuomba Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala atujumuishe katika Al-Firdaus Al-A'la pamoja na Sayyidun Nabiyyin, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, miaka 1442 iliyopita katika munasaba kama huu wa hijra, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anahama kutoka Makka kwenda Madina, alimwacha Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha katika chumba chake na kitanda chake. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, sababu ya kumwacha Sayyiduna Ali kama wanavyotaja maulama, mbali na kuangalia kujitolea mhanga ambapo amejitolea Sayyiduna Ali kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini lengo na sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwacha pale, maulama wanatuambia ni kuregesha amana za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amemwacha Sayyiduna Ali radhiallahu anhu ili apate kuregesha amana za watu ambazo kwamba zilikuwa kwake. Watu wenyewe ni kina nani? Makureshi, mushrikin, kufar waliompiga vita Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wale ambao kwamba mchana wanampiga vita, usiku wanarudi kwake yeye, kwa sababu wanajua hakuna ambaye kwamba anaweza kuhifadhi amana zao kama yeye. Na ndipo pale likatoka jina kwa itifaki na makubaliano ya watu wote wa Makka kumwita Mtume sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin, mkweli na mwaminifu. Hili ni somo adhimu ambalo kwamba tunalipata katika munasaba huu wa hijra, somo la amana kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kama tunavyoona maudhui ya muhadhara wetu, amana katika Uislamu. Kwa nini amana? Kwa nini tuzungumzie amana? Na amana ni nini haswa? Imeelezwa vipi katika Al-Qur'an Al-Karim na katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Salafu salih, wema waliotangulia, walikuwa wamejipamba vipi na sifa kama hii? Kwa hakika maudhui ni pana na maudhui ni kubwa na ina vigawanyo vingi ndani, kinyume na tunavyofahamu wengi wetu kuwa amana ni kuhifadhi wadai. Mtu anapodeposit kitu ama anapokupa kitu chake umhifadhie Umregeshe kama kilivyo. Wengi wetu tunaifahamu amana kuwa ni hivyo, lakini hiyo ni maana dhayiq, ni maana ambayo kwamba ni ndogo kabisa katika masala ya amana. Amana ni kubwa, na lau wenye kuandaa mihadhara kama hii wangependelea mwanzo mpaka mwisho kuzungumzwe amana, ingetosheleza, kwa sababu kunahitajika kuzungumzwa amana katika dini, amana katika ibadat, amana katika muamalat. Kuhitajika kuzungumziwa amana ya kazi, amana ya wakati, amana ya elimu, amana ya tarbia, amana ya malezi. Zote hizi, amanatul kalima, amana ya neno ambalo kwamba unalitamka, zote hizi ni muhadhara kivyake. Ni ngumu zote hizi kuzikusanya katika muhadhara mmoja kwa hakika, lakini kwa kile ambacho kwamba tatuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutajaribu kukifikisha biidhnillah. Ahibati fillah, amana imekuja katika Al-Qur'an Al-Karim mara 10 kama wanavyotaja maulama. Na amana ni khuluq, ni tabia ambayo kwamba inapatikana ndani ya mwanadamu inayompelekea kuweza kuhifadhi majukumu yake ya kisheria na majukumu yake ya kijamii. Bali tunaweza kusema amana ndio siri ya kufaulu mfanyikazi. Amana ndio sababu ya kujulikana bidhaa yako. Amana ndiyo rasilimali ya mwenye kufanya biashara. Ikiwa utaweza kuhifadhi amana, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhia na wewe kazi yako. Na kama ilivyosemwa, al-amanatu aman, amana ni amani. Ukihifadhi amana na wewe utakuwa katika amani, mali yako, kazi yako itakuwa katika amani. Al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man radiyallahu anhu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Siku moja anamwambia mfanyikazi wake, hii nguo imepasuka, atakayekuja kununua mweleze aibu yake. Ndio uaminifu wa kazi, anunue akiwa ameridhika na aibu iliyoko katika nguo kama hii. Akaja mtu akaiona, akaipenda, akainunua. Al-Imam Abu Hanifa akirudi anaona nguo haipo, anamuuliza kijana anayemfanyia kazi, anamwambia ulimueleza aliyenunua aibu yake? Amwambia ya Imam, nimesahau. Amwambia tutoke twende tukamtafute. Tutampata wapi? Amwambia tuzunguke soko lote. Akatafutwa mtu aliyenunua ile nguo mpaka kupatikana. Akija akikutana na al-Imam Abu Hanifa amwambia afwan, umeuziwa nguo lakini ina aibu na ilikuwa ni wajibu wetu na kiuaminifu kukuambia na kukujuza aibu ya nguo kama hii. Yule bwana akaingiwa na imani na kitendo kama kile cha al-Imam Abu Hanifa, akamwambia na mimi ile dirham nilotoa kulipia ilikuwa ni fake, naomba murudishie niwape kisawasawa. Al-amanatu aman. Amemchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uaminifu na katika amana ya kuuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchunga katika nini? Yale malipo ambayo kwamba amelipwa. Kutokamana na uzito wa amana, ndio viumbe vikubwa vikubwa vikashindwa kubeba jukumu lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'an Al-Karim, anatuambia inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tulikadimisha amana kwa nani? Mbingu na ardhi na majabali, viumbe ambavyo kwamba ni vyenye nguvu. Asema fa abaina an yahmilnaha, wakakataa kuibeba amana. Kutokamana na uzito wa amana, viumbe kama hivi vikakataa. Aloibeba ni nani? Wahamalaha al-insan, akaibeba mwanadamu. Mwanadamu yule dhaifu, khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni dhaifu. Hivi viumbe vizito vizito, viumbe vyenye nguvu vinashindwa kuibeba, anakuja kuibeba nani? Mwanadamu aliyekuwa dhaifu. Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu ni dhalum, ni mwenye kujidhulumu nafsi yake mpaka kwenda kuibeba amana na bila kujali. Jahul ni mjinga, hajui uzito wa amana kama ile ambayo kwamba imempelekea mpaka kujidhulumu nafsi yake. Mwanadamu akaibeba amana ambayo kwamba ardhi na majabali na mbingu ilishindwa kubeba. Na amana hapa kama wanavyotuambia ulama ni at-taklif, ndio al-amanatul uzma, amana kubwa ni taklif. Maulama katika kufasiri inna aradna al-amana, neno amana katika aya kama hii wana akwali mbalimbali. Abul Aliya anasema ma umiru bihi wa ma nuhu anhu, amana ni yale walioamrishwa na yale waliokatazwa. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri anasema ad-din, al-amana hiya ad-din, amana ni dini. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas anasema ni al-faraidh, faradhi zile alizozifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Mas'ud anasema ni ibadat na muamalat. Kuna akwali nyingi wamezitaja maulama, lakini ukija ukiangalia zote unapata kuwa amana ni dini yote, yale uliokalifishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulioamrishwa na uliokatazwa. Majabali na ardhi na mbingu hazikutaka kuingia huko, kwa sababu mwanadamu alipochagua amana akawa ni mukhayyar, ni mwenye kuchagulishwa, ama mukhtar ikiswihi ibara, ni mwenye kuchagulishwa kati ya mambo mawili. Hadainahu najdain, tumemuongoza njia mbili, kuna njia ya sawa kumpeleka katika janna na kuna njia ya makosa ambayo kwamba inampeleka katika nar, waliyadhu billah. Chaguo ni lake. Kwa kubeba amana na kubeba taklif ndipo akapewa ikhtiyari, lakini mbingu na ardhi na majabali zikaridhika zibakie pale pale. Itiya taw'an au karha qalata ataina ta'iin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozihutubia mbingu na ardhi akaziambia njoni kwa kutii ama kwa lazima. Walisema nini? Ataina ta'iin, walikuja kwa kutii, kwa sababu wao walikataa kutoka mwanzo amana na hawakupinga amri ya Mwenyezi Mungu. Ili mtu asiseme mbona walipinga amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakuwaamrisha. Mwenyezi Mungu aliwafanyia ardh, inna aradna, aliwakadimishia tu, na khiari ilikuwa yao, mwaitaka ama hamuitaki. Kwa hivyo wao wakakubali kubakia katika tasyir, wawe ni musayyaruna, chochote wanachoambiwa na Mwenyezi Mungu. Ardhi zunguka, atazunguka tu, hakuna mjadala. Jua toa mwangaza, litatoa tu. Lakini mwanadamu aliyechagua amana leo anaambiwa swali, hataki kuswali. Usinywe pombe, anakunywa. Uzito huu ambao kwamba waliutambua wale ndo wakalikataa. Mwanadamu pamoja na udhaifu wake amekwenda kulibeba. Kwa nini twazungumzia amana? Tunazungumzia amana ahibati fillah kwa sababu lilasafi shadid, ya kusikitisha ni kuwa haipo kabisa katika jamii zetu, imepotea kabisa, imekuwa ni nadra, imekuwa ni umla nadira. Kuweza kupata mtu mwaminifu nadra sana. Imefika kiwango ukienda katika mahakimu, ukienda katika makoti, kesi nyingi ni za uaminifu. Tapata mtu anakwambia nimemkopesha fulani hajanilipa, muda umepita, nimemwongezea bado hajanilipa.
Na yaret lau atatoa udhuru wa kuchelewa kulipa, anatoa na jeuri, anasema babako si ni tajiri, atanilipia yeye. Allah, ulipokuwa unakwenda kukopesha hukujua kama babake ni tajiri? Mbona hukwenda kwa babake moja kwa moja ukaomba? Mtu anajitolea kumnunulia ndugu yake tuktuk ama gari kwa kulipa polepole pole, kwa sababu yeye ana sababu za kupewa. Anachukua mtu kisha anapotea, halipi tena. Ndugu yake aliyomchukulia dhamana ndo anaingia katika mitihani na makesi, amepotea kabisa amana. Bali watu wanazinasibisha bidhaa na sehemu ambazo kwamba si zake. Mtu anakuambia bidhaa hii ni ya Japan, kumbe ni ya Taiwan. Mwingine anachanganya kizuri na kibaya. Imekuwa hakuna uaminifu katika kila nyanja. Ukija katika kadhia ya ilmu ndio hadith wala haraj, sema utakacho. Mtu yuko tayari mpaka kumzulia Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amana imepotea kabisa. Kwa hivyo kuna haja kukumbushana ili turudi kutambua uzito wa jambo kama hili, ili tujipambe na khuluq kama hii. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alizibashiria zama kama hizi, akasema sayati ala nnasi sanawatun khaddaat, yatawajilia watu, ameitawajilia watu miaka yenye kuhadaa. Yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha sadiq, anasadikishwa mrongo na anakadhibishwa mkweli. Asema wayu'tamanu fiha alkha'in wa yu'manu fiha wayu'tamanu fiha alkha'in wa yukhawwanu fiha alamin. Asema katika zama kama hizo mtu khain ndo atakayekuwa anapewa amana, na kinyume mtu ambaye kwamba ni mwaminifu anahifadhi amana ndo atakayejulikana kama khain, waliyadhu billah. Wayantiqu fiha ruwaibida. Hadithi ni ndefu, tulipopataka ni hapa. Zama ambazo kwamba amezibashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali akahesabu moja katika sababu ama katika alamati saa ama ashratu saa, katika alama za kiyama, moja ni hili la kukosekana amana. Anapokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na masahaba zake, anakuja bedui anamwambia, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza hakumjibu, alikuwa na mazungumzo yake, akaendelea. Masahaba wengine wakasema hajamsikia, wengine wakasema hakupendezwa. Baada ya kumaliza alokuwa nalo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, aina sail ani saa, yuko wapi yule aliyekuwa akiuliza kiyama? Bwana akainua mkono akamwambia, mimi hapa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha duyi'atil amana fantadhir saa, ikipotezwa amana basi subiri kiyama. Ikifika kiwango amana ikawa haipatikani, imepotea, basi jua hiyo ndio alama ya kupatikana nini? Kiyama. Yule bwana akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa kaifa idha'atuha ya Rasulullah, hii amana inapotezwa vipi? Akamwambia, idha wusida al-amru ila ghairi ahli, na katika riwaya idha usnida al-amru ila ghairi ahli fantadhir as-saa, jambo likitegemezwa kwa wasiostahiki, wakipewa watu jambo ambalo kwamba wao hawafai, sio akfa, sio kufu wa jambo kama hilo, basi fantadhir as-saa. Angalia leo katika jamii zetu, katika kila majali, katika kila nyanja, watu wamepewa mambo na hawastahiki, nyanja zote. Ingawa watu hapo wanafahamu pengine ni uongozi tu wa juu, la wallahi, si uongozi wa juu, hata uongozi wa chini. Leo ni maimamu wangapi wamepewa misikiti na hawastahiki? Leo ni mamudiri wangapi wamepewa marakiz na madaris na hawastahiki? Leo ni mameneja wangapi wamepewa makampuni kuendesha na hawastahiki, kwa da'wa na madai ya kuwa ni jamaa yangu, rafiki yangu. Na umma wowote ambao kwamba unakadimisha wasokuwa kufu kwa jambo ni umma khaina, ni umma wenye kufanya khiana, kwa sababu la sawa ni umweke mtu munasib Katika sehemu munasib, wakati uliokuwa munasib. Unapoacha hilo ukaenda kumweka mtu ambaye kwamba si munasib, ni khiana hiyo umeifanya. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anajiliwa na sahaba wake Abu Dharr, anamwambia ala tastamiluni ya Rasulullah, hunitumii, mbona hunipeleki? Mus'ab ibn Umair ampelekwa Madina, Muadh ibn Jabal ampelekwa Yaman, Abu Ubaida ampelekwa Najran, watu wampelekwa sehemu mbalimbali. Ya Rasulullah, mimi mbona hunipi imara? Mimi mbona hunitumi na mimi nikawa kiongozi katika sehemu? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia innaka dhaif, Abu Dharr, wewe ni dhaifu. Wa innaha amana, na uongozi ni amana. Wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, sema na siku ya kiyama ni khizea na majuto. Si jambo la kuchezewa, sio jambo la fakhri tu, mimi ni kiongozi wa sehemu fulani. La, ni masulia utakwenda kuulizwa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab asema lau ta'athara baghlatun fil Iraq la suila anha Umar lima lam tumahid laha at-tariq. Asema lau mnyama, azungumzii mwanadamu, asema lau mnyama katika nchi ya Iraq huko, katika mji wa Iraq atateguka njiani, asema nitakwenda kuulizwa Umar, kwa nini hukumtengezea njia mpaka akateguka mnyama? Vipi mwanadamu? Wangapi wanalala njaa? Wangapi wanakufa kwa sababu ya kushindwa na matibabu? Wangapi wanapitwa na ahwali mbalimbali? Ni jukumu hilo, mtu atakwenda kuulizwa. Ndio Salman Ibn Abdul Malik, mmoja katika viongozi wa Banu Umayya, siku moja katika Maidan Arafat, yuko katika kawanja la Arafat pale katika ibada ya Hajj, anaona watu wengi sana, anafurahi, na ubavuni mwake yuko Umar ibn Abdul Aziz, moja katika matunda ya amana kama tutakavyokuja kueleza. Anafurahi Suleiman anamwambia Umar ibn Abdul Aziz, angalia wote hawa wako chini ya uongozi wangu. Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifa ar-Rashida anamwambia kila mmoja kati ya hawa atakwenda kuulizwa kuhusu nafsi yake tu, isipokuwa wewe utakwenda kuulizwa kuhusu wote hawa. Usione ni fakhri kuna umma nyuma yako, ni majukumu na masulia, andaa majibu utakayokwenda kuulizwa. Umar ibn Abdul Aziz huyu moja katika matunda ya amana. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, safari moja akitembea katika pita pita zake usiku katika mji wa Madina, anafika mara anasikia mama anamwambia mtoto wake, umdhuqi labana bilma, amwambia changanya maziwa na maji yawe mingi ili tupate pesa za ziada tukiuza. Umdhuqi labana bilma. Sayyidina Umar anamsikia binti anamjibu mamake, anamwambia ya umma, hukumsikia Amirul Mu'minina Umar akikataza kuchanganya maziwa na maji? Hiwari inaendelea kati ya mama na binti yake ndani ya nyumba. Sayyidina Umar apita njia tu yasikia hayo. Yule binti akamjibu mamake akamwambia, ama mama akamjibu binti yake akamwambia, uko sehemu ambayo kwamba Umar hakuoni, we changanya, hayuko hapa Umar. Binti akamwambia, in kana Umaru la yarana fa inna rabba Umar yarana. Ikiwa Umar hatuoni, basi jua Mola wa Umar anatuona. Jicho la Umar haliko hapa, lakini jicho la Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ni raqib, anaona kila kitu. Sayyiduna Umar akafurahishwa na khuluq na tabia ya uaminifu uliokuwa kwa binti kama yule, akatoka akaenda nyumbani, mtoto wake Asim akamwambia twende nikakuozeshe. Akaenda akamtakia yule binti kijana wake Asim. Mwenyezi Mungu akawaruzuku mtoto wa kike aloitwa Laila. Laila akaolewa na Abdul Aziz, ndipo kuzaliwa Umar ibn Abdul Aziz. Leo ulimwengu mzima wamjua Umar ibn Abdul Aziz, anajulikana kama Al-Khalifa Ar-Rashida. Baada ya kukatika khilafa na kuja viongozi waliofanya dhulma na machafu, aliorudisha Sera ya khilafa ambayo kwamba ni ya uongofu alikuwa ni nani? Umar ibn Abdul Aziz. Na hakuwa ni khalifa tu kama kiongozi, bali alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, bali maulama wanasema ndiye mujaddid wa dini katika karni ya kwanza. Alijaddid dini katika karni ya kwanza ni nani? Umar ibn Abdul Aziz. Amemtaja al-Imam Suyuti katika Mandhumatul Mujaddidin, ametunga abiyati zake akiwataja wale waliojaddid dini, akasema fakana fil mi'ati al-ula Umar khalifatul adli biijma'in wa qar. Umar ibn Abdul Aziz kama mwanachuoni, Umar ibn Abdul Aziz kama mcha Mungu, Umar ibn Abdul Aziz kama khalifa aloleta uadilifu katika ardhi mpaka mnyama akawa anashindwa kumdhulumu mnyama mwenzake. Alikuwa ni natija na matunda ya nini? Amana ya yule binti ambaye kwamba amekataa kuchanganya maziwa na maji. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anamwambia Abu Dharr, innaha amana, usione ni uongozi tuna furaha, ni amana hii, utakwenda kuulizwa. Na hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja anamweka sehemu yake. Mus'ab ibn Umair, Muadh ibn Jabal, anjoni nyinyi nendeni kama sufara, mabalozi wangu. Nani mwingine? Khalid ibn al-Walid, Amr ibn al-As, nyinyi nendeni mkawe viongozi wa jeshi, khibra yenu iko katika mapambano. Nani mwingine? Abdullah ibn Mas'ud, Salim Maula Abi Hudhaifa na Ubay ibn Ka'b. Nyinyi kaeni watu waje wasome Qur'ani kwenu. Khudhul Qur'ana min arba'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Qur'ani chukueni kutoka kwa watu wanne, min Abdullah ibn Mas'ud wa Muadh ibn Jabal wa Salim Maula Abi Hudhaifa wa Ubay ibn Ka'b. Kila mmoja akapewa kazi yake. Ikija masala ya qada, aqdhakum Ali, anayejua kutoa hukumu zaidi yenu ni Ali. Ikija masala ya halal na haram, a'lamukum bil halali wal harami Muadh ibn Jabal. Kila mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka sehemu yake. Hivi ndivyo inavyotakikana, na hili ndilo tunalolihitajia, na ndo kuchunga amana. Idha duyi'atil amana fantadhiri saa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akahesabu moja katika alama za kiyama ni kupoteza nini? Ni kupoteza amana. Na kupoteza amana akatubainishia hapa ni kumweka mtu sehemu ambayo kwamba hastahiki, kwa kuwa rafiki, kwa kuwa ni jamaa, kwa sababu yoyote ile ya kimaslahi ya kidunia. Ahibati fillah, al-amana, amana ni jambo zito sana, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari, ameashiria zama kama hizi ambazo kwamba twaishi ndani yake, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, katimu sirri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ficha siri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akieleza sema hadathani au hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadithaini raaitu ahadahuma wa ana antadhiru al-akhar. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amenihadithia hadithi mbili. Asema raaitu ahadahuma, moja nimeshaiona tayari, wa ana antadhiru al-akhar, nasubiri hiyo ya pili. Kisha akaeleza, hadithi ni ndefu, taigusia baadhi yake tu. Asema hadathana anna al-amanata nazalat fi jadhri qulubi ar-rijal. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhadithia kuwa amana iliteremshwa fi jadhri qulubi rijal, ndani katika asli ya nyoyo za watu. Amana iliteremshwa ndani kabisa ya nyoyo, si jambo la kuwekwa juu juu. Asema faalimu min alkitabi wa alimu min sunnati, wakajua Qur'ani wakajua sunna. Asema thumma hadathana an raf'i al-amana, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhadithia kuhusu kuinuliwa amana. Imeteremshwa sio katika nyoyo, Kuna na kuinuliwa pia kuondolewa katika nyoyo. Asema yusbihu rajulu, atainuka mtu amana ishatolewa katika moyo wake, fayadhallu atharuhu mithla athari alwaqt, asema itabakia athari yake kama athari ya kovu tu, kuonekana kuna kitu kilikuwa hapa lakini kwisha, hakiko tena. Anayezungumza hayo nani? Aminu sirri Rasulillah, Hudhaifa ibn al-Yaman, mficha siri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema itafika watu watangolewa, ile amana itangolewa katika nyoyo zao mpaka kutabaki alama tu, hapa kulikuwa na kitu. Itakuwa tena hakuna uaminifu kabisa. Asema wama kuntu ubali man ubaya, sema zama za Mtume na makhalifa nilikuwa sijali nanunua kwa nani ama namuuzia nani. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa ni waaminifu, kulikuwa na amana, kila mmoja anachunga kile kilioko chini yake. Hebu jiulize, kijana katika bia na mazingira ya kibedui, kijana dhaifu ambaye kwamba hana uwezo, maskini, anapewa mbuzi kwenda kuwachunga, lakini anachunga amana kama ile, anawapeleka katika malisho mazuri, anahifadhi. Abdullah ibn Umar safari moja anapambana na kijana sampuli hiyo, anamwambia bi'na min hadhihi shia, hebu niuzie ama tuuzie katika hawa mbuzi, tuuzie mmoja, wawili, watatu. Yule kijana amwambia ana mu'taman, mimi nimeaminiwa, hii ni amana nimeachiwa, mimi siwezi kuitoa. Abdullah ibn Umar anampa mtihani, anamwangalia uaminifu wake, amwambia utamwambia mwenyewe wameliwa na mbwa mwitu. Ni ada mbwa mwitu kula mbuzi, atajua vipi? Kwanza pengine hata utahitajia hilo, mbuzi ni wengi, hatokaa kuhesabu. Amwambia sawa, mwenyewe nitamwambia umeliwa na mbwa mwitu, na Allah nitamwambia nini? Namdanganya mwenyewe ama najidanganya nafsi yangu? Mwenyewe nitamwambia wameliwa na mbwa mwitu, Allah anayeona, mimi namwambia nini? Asema nilikuwa sijali, Hudhaifa ibn al-Yaman, nilikuwa sijali nani ambaye kwamba nanunua ama namuuzia, nanunua kutoka kwake ama namuuzia. In kana musliman raddahu ilayya islama, ikiwa ni Muislamu, Uislamu wake wanitosheleza, wanirudishia. Raddahu ilayya islama. Wa in kana nasraniyan, asema na ikiwa ni nasara, raddahu ilayya sa'i, yule kiongozi wake ni naswara lakini aishi chini ya kiongozi wa Kiislamu, najua ni amana, ni haki yangu mimi nitaipata, haitapotea. Sayyiduna Hudhaifa radhiyallahu anhu akaendelea akaeleza, asema imefika kiwango mpaka sasa mtu kunaashiriwa kwa vidole, inna fi bani fulanin rajulan amina. Asema itafika wakati mpaka watu watakuwa wanamtafuta mtu mwaminifu kwa tabu, hapatikani hivi hivi, umla nadira. Inna fi bani fulanin rajulan amina, kwa kina fulani kuna mtu, tena rajula, mtu mmoja tu, si wengi, kuna mtu mmoja mwaminifu. Yanafika kiwango wewe una maana yako wataka kuhifadhiwa, mimi yake kwa nani? Unaanza kuchangamsha kichwa sasa na akili, watefute. Jamani, mamilioni ya watu wote hawa, kwa nini nipate tabu mpaka nitafute inna fi bani fulani rajulan amina? Ni kwa sababu ya dhayaul amana, imepotea, hakuna kabisa. Si ndio hivyo tulivyo saizi? Leo una kitu chako wataka kuweka kama wadia kwa mtu, ni yoyote atakayemwona utampa. Hakuna tena thika, hakuna tena kuaminiana kati yetu. Kila mmoja papa, kila mmoja anatafuna kilioko mbele na nyuma, mpaka ndugu na nduguye, mpaka mtu na jamaa yake. Hakuna tena thika kabisa kati yao. Mtu yuko tayari aende kwa wakando ampe kitu chake amwekee, lakini asikieke kwa ndugu yake, kwa sababu ajua hatokipata, na hata kama kitarudi hakirudi kizima.
Ima atakikosa kabisa ama kitakuwa ni nusu kwa nusu. Si ndivyo yalivyo? Leo wangapi wanachukua vitu vya watu na hawarudishi? Ama akirudishe kikiwa kina mapungufu, na akiambiwa atakwambia utajipanga. Shekhe, kitu changu nakupa kizima, waniregeshee na mapungufu. Mwingine anakuomba deni, utalipa lini? Baada ya mwezi. Chukua mitatu, lakini deni langu nipe. Inapita miezi mitatu haonekani, umeongezewa miwili mizima, wanne, watano, mwaka mzima, wa pili, watatu, pengine na mtu amegura na mji kabisa. Shekhe, alikutidhiki wewe? Hujui kama ni amana ile umeibeba? Na ukikutana nayo ukimwambia, anaweza kwambia bana, sijapata, sasa nikufanyie nini? Allah. Ukikutana naye atakupa maneno mwenyewe utachukia. Yule ambaye kwamba juzi alikuja kwako akikuomba lile deni na chozi linamtoka na huku amekupigia goti anakuomba, kesho ukilitaka utakwenda kupiga goti wewe, haki yako, lakini uenda kuiomba. Kuna kabisa. Inna fi bani fulani rajulan amina, asema Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman katika hadithi kama hii. Kwa hivyo inaonyesha hali ambayo kwamba ni mbaya inayofikia umma kutoka amana kati ya nyoyo zao, ikawa sasa mtu hajali kabisa. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama asema, man akhadha amwala nasi yuridu adaaha adda Allahu anhu, yule ambaye kwamba anachukua mali ya watu na ananuia kuyaregesha, mpaka kuyachukua ni kuwa anania kuwa atayaregesha. Mtume asema adda Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atamtekelezea, Mwenyezi Mungu atamlipia maadamu ana nia ya kulipa. Lakini waman akhadha amwala nasi yuridu itlafaha atlafahu Allah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye kwamba anachukua mali ya watu anataka kuyapoteza, Mwenyezi Mungu atampoteza. Sasa leo mtu uchukue mali ya watu alafu wewe nia yako, mtu anayachukua tena anakwenda kumwambia mwenzake namfanya mjinga, namtia skuli yule, na kumregeshea simregeshei. Aha, ndo nia yako. Mungu atakupoteza. Zitakupeleka wapi hizo senti mbili tatu? Lakini umechukua utaka kutekeleza, hata kama huna uwezo, maadamu umechukua nia yako ilikuwa ni nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutekelezea. Angalia hadithi iliyoko katika sahihi ya Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza habari ya mabwana waliotangulia. Mabwana wawili katika Banu Israil waliokuwa wamejipamba na sifa ya amana. Mmoja amekwenda kuchukua deni kwa mwenzake, amwambia naomba unipe dinari 1000 ama dirham 1000. Yule bwana anayeombwa mkopo akamwambia, nani shahidi yako? Leta shahidi. Yule anayeomba mkopo akamwambia, kafa billahi shahida, Allah anatosha kuwa shahidi. Allah subhanahu wa ta'ala anatosha kuwa shahidi. Yule bwana akamwambia, mani yakfuluk, nani atakuwa kafili wako ambaye kwamba nitamshika ikiwa sikukupata wewe, anregeshe. Amwambia, kafa billahi kafila, Allah ndo atakuwa kafili wangu, kama vile Allah ndo atakuwa shahidi wangu. Yule bwana kwa kuwa ana iman, ametajiwa Allah, hakusita, akampa. Wakaagana siku fulani, wakati fulani, sehemu fulani, nitakuregeshea deni lako. Wakati wa kuregesha deni ni watu wanaishi ng'ambo mbili tofauti, katikati kuna bahari. Wakati wa kuregesha lile deni, siku imefika, yule bwana anayedaiwa anakwenda mpaka ufuoni, anasubiri jahazi, hakukuja kipando chochote, na wakati umefika, anahuzunika, mimi nimemwahidi ndugu yangu leo namregeshea deni lake, hakuna kipando hapa. Alichokifanya, alipata mbao, kipande cha mbao pale ufuoni, akakitoboa, akatia zile pesa ndani, Akatia na barua ndani, mimi fulani nimekuja, sikupata markab, sikupata jahazi la kunileta, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, wewe ndo ulikuwa ndio shahidi wangu na kafili wangu, utazifikisha ya Rabbi. Akalieka, akaweka mbao kama ile katika bahari. Mwenzake anamsubiri ng'ambo ya pili, kila akiangalia hivi haoni jahazi linalokuja, kila akiangalia haoni, mpaka akakata tamaa, huyu hawezi kuja leo, siku ishaisha. Akasema lakini kurudi mkono mtupu nyumbani haitapendeza, wacha niwatafutie japo kuni. Akifanya hivi anaona mbao, anaibeba na kwenda nayo nyumbani, iwe kuni ya kupikia. Akifika nyumbani akiipasua, anaona ndani dirham ama dirham 1000 na barua ndani. Waweza kushangaa ukisikia kisa kama hichi, utashtuka ukiwa utakipima na mizani ya kiakili. Lakini katika dini kuna vitu viko fauka mustawa al-aqli, viko juu ya level ya akili. Ukiingia katika kanuni za kibinadamu katika ulimwengu litakushangaza, ilikuwaje mbao na nini. Lakini ukienda katika kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna lisowezekana. Allahu ala kulli shay'in qadir. Nakumbuka kuwa shahidi katika ile kadhia alikuwa ni nani? Kafili alikuwa ni nani? Atashindwa kulifikisha? Yule bwana baada ya muda anakuja na dirham zingine 1000, anamletea yule aliyemkopesha, amwambia afwan, ile siku mimi sikupata kipando cha kuja, pole kwa kuchelewa, pesa zako hizi hapa. Amwambia Mwenyezi Mungu alikutekelezea, zilinifikia zile ulozituma, hizo rudi nazo, halali yako. Shona habari zilivyokuwa kubwa. Man akhadha amwala nnasi yuridu adaaha adda Allahu an, yule anayechukua mali ya watu anataka kuyatekeleza hata kama mambo magumu. Sisi ndio tunavolia kipindi cha COVID. Kwani kipindi cha COVID kinkupata wewe peke yako, mimi hakijanipata niliyokukopesha. Hali ngumu kwa sote. Lakini man akhadha amwala nnasi yuridu adaaha adda Allahu an, Mwenyezi Mungu atamtekelezea kama alivyofanywa huyu. Amanatul waqt, amana ya wakati. Katika amana ambazo kwamba naweza kusema asilimia 99.9 imepotea. Amana ya wakati. Mtu ameandikwa kazi, kazi yake haifanyi, yuko katika simu masaa 24 anachati ama ana browse, analipwa mshahara mwisho wa mwezi, lakini kazi haifanyi. Amana ya wakati hajaichunga. Ibrahim ibn Adham, moja katika wema waliotangulia, safari moja yuko safarini, akaingia kwenye msikiti, hana sehemu ya kushukia, akasema nitalala msikitini. Kumbe msikiti wenyewe haruhusiwi mtu kulala. Akaambiwa, shekhe, toka kwa hisani yako, haruhusiwi mtu kulala hapa. Akamwambia sina pa kwenda, toka, sina pa kwenda. Katika kujadiliana walimburuta mpaka nje, wakamtoa. Ibrahim ibn Adham, mcha Mungu, mchaji Mungu, anayepigiwa mfano katika salafu saleh, akaburutwa mpaka nje. Pale nje kuna duka la kuuza mikate. Akifika pale anamwona mtu anatengeza mikate, anamtolea salamu, assalamu alaikum. Kimya. Asema kheri, kunani mji huu? Watu waburutwa kutolewa misikitini na salamu za Mungu hazijibiwi. Watu sampuli gani? Mji sampuli gani huu? Sasa amekaa, mara baada ya muda anasikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye kuchoma mikate ndo anamgeukia kumjibu salamu. Anashangaa Ibrahim ibn Adham, amwambia sasa ndo ajibu salamu. Amwambia nitakwambia sababu.
Amwambia, ningekujibu kutoka mwanzo yangeendelea, ingekuwa vipi hali yako, hapa kukoje, mikate mwatengeza vipi, kungeingia story, ingenishughulisha mimi na kazi hii niliyoandikwa. Ningemkhini huyu mwenye duka amana ya wakati. Sio kwa sikujibu, nimejibu ndani ya moyo pale uliponisalimia, lakini na hii ya pili nimeitoa kwa salamu ili wewe usione sijakujibu. Katika mazungumzo akiendelea kuzungumza, Ibrahim ibn Adham akapendezwa na ile shakhsia, kana huyu mtu ni mtu wa kisawasawa. Akamwambia, unatamani nini wewe katika ulimwengu kama huu Mwenyezi Mungu akufanyie? Amwambia, mimi sina jambo kubwa nalitamani, ninachokihitajia mimi nasikia kuna mja wa Mwenyezi Mungu mchaji Mungu sana anaitwa Ibrahim ibn Adham, namwomba Mwenyezi Mungu siku zote anikutanishe naye. Hajajua zungumza na nani. Siku zote mimi namuomba Mwenyezi Mungu anikutanishe na Ibrahim ibn Adham. Amwambia, wallahi ulipohifadhi amana ya wakati katika kazi yako, Mwenyezi Mungu amenileta kwako kwa kuburutwa haswa. Mimi nimeburutwa kuletwa mpaka hapa kwako. Lakini lote kwa nini? Ulipohifadhi amana ya wakati. Leo tujiulize ndugu zangu, wangapi sisi tumeandikwa makazi? Je, tuitekeleze ile kazi kama tulivyoahidiana? Kwa sababu kuna agreement wewe umesaini. Aufu bil uqud. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, ni akdi ile umesaini, je waitekeleza? Ama ukijisikia unaenda, ukijisikia uendi. Kazi ambayo kwamba utakana utoke saa 10, watoka saa 5, watoka saa 6, watoka utakapo. Mbali na wakati, kuna amana ya vitu. Mtu unapewa gari ya kazini, hii utaitumia kwa kazi, lakini unazunguka nayo katika mashawiri zako, unachoma mafuta ya watu ambayo kwamba si haki, unatumia katika mambo mengine ambayo kwamba hukuruhusiwa kuyafanya. Ama gari kama ile unaitumia vibaya vibaya, shimo ingia, sina shoko mzoba. Lakini kama ni yako usingeipeleka hivyo. Kama ni yako usingekuzunguka nayo hivyo, kwa sababu unajua kuna mafuta utatia. Kuna baadhi ya waja wema mpaka kalamu ya kazini hataki kuitumia kwa mambo yake binafsi. Kalamu, mtu yuko kazini kwenye meza yake na kalamu yake, na ana kalamu nyingine katika mfuko, ile ya kwenye meza ya kazi afanyia nayo kazi, ana na nyingine katika mfuko. Akiwa ana jambo lake yeye binafsi anaitoa ile ya mfukoni, anaandika. Mbona jambo dogo tu hili, kuna nini kwani ukitumia ink kidogo katika mambo yako binafsi? Sema faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa Mungu hakuna dogo dogo kwangu mimi na wewe. Kwa Mwenyezi Mungu hata ikawa ni mfano wa dharra. Man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yeyote yule atakayefanya mfano wa dharra, chembe ndogo kabisa ya shari, ataiona. Si haki mimi kutumia hii, natumia yangu. Angalia watu waliofika daraja za juu za uaminifu. Sisi tumefika hapo? Ama sisi ndo kinyume tunapatiliza? Anasema tajipanga bosi bana, mshahara wake kwanza mdogo, uliukubali mwenyewe, ukulazimishwa. Nenda ka negotiate na yeye akuongeze mshahara, lakini sio usichukue huku juu kwa juu. Anasema mimi napata tabu, namfanyia kazi anipa pesa kidogo, huku anavuja, anaiba pesa. Wallahi makosa. Kama unaona ni kidogo, nenda mweleze akuongezee, hawezi tafuta kwengine, lakini usichukue, usivunje uaminifu ukaenda ukachukua zingine. Hawajawa hivyo salafu saleh. Katika visa vya kimaajabu vya amana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza vile vile katika sahih, kuna bwana mmoja ameuza ardhi yake. Yule alonunua akifukua akapata chombo kina dhahabu ndani yake. Akaichukua ile dhahabu akaenda nayo mpaka kwa yule aliyemuuzia.
Akamwambia, dhahabu yako hii nimeipata katika ardhi yako. Angalia amana, dhahabu. Kuna mtu akaacha dhahabu sasa? Yule bwana amwambia, mimi nimekuuzia ardhi na viliomo ndani, dhahabu yako wewe. Kila mmoja akawa anaikataa. Mwenye ardhi anasema si yangu, na yule aliyenunua ardhi anasema pia si yangu. Alikuwa furahia, sio? Huyu bwana ashaniambia niichukue mimi, ameniuzia ardhi na kila kitu. La, akakataa. Wakaenda mpaka kwa kadhi. Bwana, kadhia yetu 1 2 3. Kadhi ashangazwa, watu sampuli gani hawa? Adimu hawapatikani katika ulimwengu. Mtu upate dhahabu alafu uende ukampelekee mtu, na wewe uletewe dhahabu alafu ikatae. Akawa kila mmoja hataki. Kadhi akamwambia, basi mmoja wenu ana mtoto wa kiume, naam. Mwingine ana wa kike, naam. Akawaozesha. Akamwambia, basi iwe ni mahari na nafaka ya hawa watoto wenu wa kiume na wa kike. Wakaridhia hukumu kama ile. Yani alipoona ni watu ambao kwamba si wa kawaida, wote wamejipamba na sifa ya amana, akaona ile mali isiende mbali tena ikaharibika, irudi hapa hapa katika kizazi chao, na awakutanishe watoto wa pande mbili ili kitoke kizazi kizuri ambacho kwamba kitaendeleza khuluq ya amana. Hivi ndivyo walivyokuwa na salafu salih, ndivyo walivyokuwa. Abdullah ibn al-Mubarak safari moja yuko katika darsa, sahibu zuhd, ameazima kalamu kwa mwenzake, amekwenda kusoma mji mwingine. Akiwa anarudi yuko njiani akakumbuka, kalamu ya mtu nimeisahau mimi. Alifunga safari akarudi kwa ajili ya kalamu. Leo mimi na wewe tuweza kurudi kutoka Malindi tumbeba kalamu makosa ya mtu, ama takwambia kitu cha shilingi 10, shilingi 20 hichi hakina neno. Man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Akarudi Abdullah ibn al-Mubarak kuregesha kalamu ya watu. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, wakihifadhi amana. Na katika amana ambazo kwamba zimepotea katika zama zetu lilasaf shadid ni amana ya elimu, amanatul ilm. Amanatul ilm hakuna kabisa. Mtu anakwenda kuchukua kitabu cha mwanachuoni anakichapisha upya, alafu kuna jumla anaitoa ama karatasi ama mlango mzima anautoa. Kwa nini? Kwa sababu haiungani na fikra yake, haiungani na manhaji yake. Hii makosa. Makosa tunga chako, sio kwenda kuchukua cha mwanachuoni upunguze. Ama mwingine anukuu maneno akate, afanye batru. Ile siasa ya Ibilisi laanatullahi alayhi, batru nusus, kukata nasi. Yani mtu achukue kipande kile anachokitaka yeye tu, kinachomuunga yeye, kile lile analolitaka, mbele anajua litampinga, analiwacha. Hii ni siasa ya Ibilisi ama manhaji ya Ibilisi, mfumo wa Ibilisi laanatullah alayhi. Nasemekana kuna bwana alipambana na Ibilisi siku moja, akamwambia hal tahfadhu shay'an min kitabillah, wahifadhi chochote katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Una chochote unakihifadhi katika Al-Qur'an Al-Karim? Ibilisi akamwambia naam, nahifadhi. Akamwambia hebu nisomee. Akamwambia fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Kisha akasimama, fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Yule bwana akamwambia kuna nyingine yoyote unahifadhi? Akamwambia naam, nisomee. La taqrabu salata, msikaribie swala. Kisha ananyamaza. Lau ataendeleza itafahamika, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie swala mkiwa mmelewa. Lakini la taqrabu sala, msikaribie swala. Fawailul lilmusallina, msiswali. Yule bwana anashangaa, amwambia mbona unasoma tu kipande na kuacha uendelee? Amwambia kwani hukusoma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema faqra'u ma tayassara minhu, soma ni kiwango tu kiasi, si lazima ukumaliza.
Hodari ansoma majibu yake pia kwa Qur'ani. Hii ndio siasa ya Ibilisi laanatullahi alayhi, na ndio baadhi lilasafi shadid wameishika. Mtu anachukua kipande katika aya, kipande katika dalili, alafu anakitolea huja na anayakini kukiangaliwa dalalatu sibaq ama dalalatu lihaq itampinga lile analolitaka yeye, kwa sababu katika ilmu ya usulul fiqh wanazuoni wa usul wanasema utakana ukiangalia nasi uiangalie kwa pande zote. Angalia dalalatu siyaq, angalia pale panazungumziwa nini, alafu dalalatu sibaq hapa nyuma kumezungumziwa nini, alafu dalalatu lihaq huku mbele kunaenda kuzungumziwa nini, ndo utaweza kutoka na natija moja nzuri. Lakini ushike kipande tu cha hapa katikati, uache nyuma na mbele, ukitolea hoja kwa sababu chaungana na wewe, ili ni jambo liko.
Imekuja katika riwaya ya Imam Al-Hakim An-Naisaburi katika Al-Mustadrak, asemekana ilikuwa ni ngano, akiingiza mkono anaona za chini zimeroa maji maji, za juu nzuri nzuri. Ndivyo wanavyofanya watu mara nyingi. Hata ukienda sokoni, angalia lile gunia la viazi, vya juu utaona vikubwa vizuri vizuri, ngoja ufike katikati, ufike katikati ufike robo yake tuone nzuri, ameweka juu. Anaambia nini hii? Anamwambia asabathu samaa ya Rasulullah. Rasulullah, imenyeshewa, hii ni mvua. Basi mtume ni mjinga kwani mpaka ufanye hivyo? Kitu kikinyeshewa cha roa juu ama cha roa chini? Asabathu samaa, wewe umegeuza hii paliporoka paeka chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno yake mazito kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, man ghashani falaysa minni, na katika riwaya man ghashana falaysa minna, yule anayetufanyia ghishi akatufanyia khiana katika bidhaa, basi huyo si katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtoa kabisa katika fungu lake. Hebu jiulize ndugu yangu, uko radhi kesho siku ya Kiyama unakimbia kwa Mtume kutaka shufaa, uwe chini ya bendera yake, kisha uambiwe toka wewe si katika mimi, kwa sababu ulifanya ghishi, ulichanganya wewe bidhaa nzuri na mbaya. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia at-tajiru saduq, kama alivyopokea al-Imam Tirmidhi katika sunani yake, at-tajiru saduqul amin. Tajir, mfanya biashara ambaye kwamba amejipamba na sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu, ma'an nabiyina was-siddiqina ambayo kwamba inapatikana ndani ya mu'min, bali ndio mizani ya iman. Mtume anatuambia la imana liman la amanata lah, hana imani mtu ambaye kwamba hana amana. Ikiwa mtu hana amana, hana imani huyo, kwa nafsi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Twende tukajipambe na amana katika kila kitu, katika ibadat, katika kuamiliana na watu, katika a'rad, katika hishma. Tujipambe na amana ya wakati, tujipambe na amana ya elimu, tujipambe na kila sampuli ya amana. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika waaminifu, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan mubarakan ya Dr. Mbarak kwa kutufikishia maneno mazuri kuhusu uaminifu katika masikizi yetu. Tumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuyajalie yametoka ndani ya moyo, maneno haya yaingie katika nyoyo zetu. Hakuna mengine ya kuongezwa ikhwa la Majid, ila ni kila moja katika sisi ajiulize, mimi ni mwaminifu katika mambo yote yaliyokuzunguka baina yako na Mungu? Ikiwa wewe una familia, baina yako na familia yako. Ukiwa uko kwenye kazi, baina yako wewe na yule aliyokuajiri, au baina yako na wale uliowaajiri. Iwapo utakuta kwamba naam, nimejipamba na sifa kama hizo, sema alhamdulillah rabbil alamin. Na ukijikuta kwamba mimi sina sifa kama hizo, basi kuanzia leo badilika. Ujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la imana liman la amanata lahu.
Hana imani mtu ambaye amkosa uaminifu. Na ndio shida tulionao leo Waislamu, mpaka tunaitwa Waswahili. Manake Waswahili wala lile. Tumekosa nini? Uaminifu. Na tuona ni kitu basiti, lakini daktari ametueleza uzito wake ni wa aina gani. Basi inshallah taala Mwenyezi Mungu ambarikie, amkunjulie katika maarifa yake, na sisi atujalie katika wale fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumesikiza na tuweze kufanya nini? Kuyafuata. Na ukienda nyumbani, kama ninavyohusia siku zote, keti na mke wako. Darsa ya leo ilikuwa zungumzia uaminifu. Kwa hivyo mke wangu, mimi nitakuwa ni mwaminifu kwako wewe, tangu hapo ni mwaminifu, nitaendelea na uaminifu wangu. Na wewe mke wangu, na wewe pia kuwa mwaminifu. Uweke watoto wako chini. Wanangu, mimi nimejitahidi kuwatekelezea uaminifu, amana niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Nimewasomesha, nimewapa tarbia, nimewapa hivi. Na nyinyi nawahusia maisha yenu muishi watu waaminifu. Tusitarajie kwamba kutakuja malaika ambaye atakwambia simameni katika line muwe waaminifu. La, ni tuanze mimi, uanze wewe, nyumbani kwangu, nyumbani kwako, watoto wangu, watoto wako, ndipo pale Uislamu unapanuka kwa uaminifu. Basi tujipambe na sifa ya uaminifu, na haswa katika mambo yanayofurahisha, naona jilu nashi, vijana wengi mabarobaro alhamdulillah wamehudhuria katika muhadhara kama hunu. Nina imani mumesoma mengi na mutakuwa mumeyapiga tiki, kwa sababu ukiwa na diary hapa, ustadhi akizungumza hapa tia X, hapa X, hapo X. Ukifika nyumbani pale fungua ile diary uangalie katika hisabu 100 X ziko ngapi? 99. Basi ujue umepasi. Inshallah mihadhara yaendelea. Mwenyezi Mungu akituwezesha, kesho tutaendelea na muhadhara hali yetu leo, maisha ya Muislamu kwa siku hizi za sasa, wakati wa corona, kabla ya corona, baada ya corona, namna tunavyoishi maisha yetu yako katika hali gani? Basi inshallah Mungu atujalie vile vile kesho tuhudhurieni, tuje tusikize yale ambayo yameandaliwa, na tukiondoka kubwa tuwe na mabadiliko, tuwe na mabadiliko. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Adhan. Naam.